Na mtazamaji wa Cheni TV Online, hii ni CheniUpdates ambayo kimsingi tunakusogezea matukio yote yaliyotokea ndani na nje ya nchi, na kubwa leo ni kuhusiana na kifo cha mzee wetu Salehe Kiba. Huyu ni baba mzazi wa msanii wa muziki wa kizazi kipya. Hapa namzungumzia ALIKIBA pamoja na Abdukiba. Amefariki alfajiri ya leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2019 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Basi mtazamaji wa CheniUpdates, tuanzie majira ya saa 10 alasiri ambapo mwili wa marehemu uliwasili nyumbani kwake kwa ajili ya kufuata taratibu nzima za mazishi. Na kama unavyoona hapo, watu wakiandamana kuelekea uwanjani ambapo mzee wetu ataswaliwa, na mara baada ya kuswaliwa basi taratibu za kuelekea makaburini zitafuata. Na mara baada ya mwili kuswaliwa basi watu waliandamana kutokea nyumbani kwa marehemu Kariakoo hadi makaburi ya Kisutu yaliyoko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mzee wetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Naam, kama unavyoona basi watu waliwasili katika makaburi ya Kisutu mnamo majira ya saa 11 kwa ajili ya taratibu za mazishi. Watu mbalimbali walikuwepo wakijumuika pamoja na kijana mwenzetu ALIKIBA pamoja na Abdukiba. Naam, kama unavyoona basi taratibu za mazishi zikiendelea hapo, watu wakigombea kumzika. Hii inaonyesha ni upendo mkubwa watu walionao kwa kijana mwenzetu ALIKIBA pamoja na Abdukiba, kwa mzee wetu ambaye ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, japokuwa na sisi tulimpenda pia. Mara baada ya kumzika mzee wetu, basi shekhe alimaliza kwa dua ya mwisho na kuomba watu warudi nyumbani kwa marehemu Kariakoo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata chakula, then kila mtu ataendelea na mambo yake ama ratiba zake za kila siku. Basi mtazamaji wa CheniUpdates, nipo katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo mzee wetu Salehe Kiba, baba wa msanii wa mziki wa kizazi kipya Tanzania, namzungumzia ALIKIBA, leo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2019 amefariki na tumemzika maeneo haya. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukutane tena siku nyingine muda na wakati kama huu. Usiache kutufuatilia kwa kutusubscribe YouTube channel yetu Cheni TV Online. Lakini pia kama ni mtumiaji mzuri wa smartphone unaweza kaingia Play Store na ukapakua application yetu kwa matukio mengi zaidi. Bye bye.